Basi bana.
Kunani bwana?
Bwana, habari ambayo jana ikapenyezwa na ikamake headline ya jana ni kuhusiana na mwekezaji wa Simba ambaye yeye tunafahamu anahisa asilimia 49, si ndio?
49.
49.
Ndio.
Mohamed Dewji Mo jana kupitia simu yake ya mkononi, sio ile ya juu ya meza, ya mkononi, akapiga greng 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 greng, akawapigia wajumbe wa bodi ya klabu ambao
Kabisa kabisa. Ile jicho macho matatu ile. Mmoja baada ya mwingine. Mmoja baada ya mwingine.
moja baada ya mwingine.
Kwa hiyo bila shaka kwa hiyo aliwawekea vocha inaitwa hiyo.
Sasa wafahamu yeye ndio ameweka pale. Hii bwana, hii ilikuwa inawahusu wao. Yaani hii ni direct.
Allah.
Haina hivi, haina kona kona.
Allah.
Akawavutia waya wajumbe wa bodi ya klabu ambao pia wanatokana na upande wake ambao aliwateua yeye kwa mapenzi yake yeye ili aweze kumsaidia Simba ifike pale anapopataka.
Watu wake
Alivyowapigia simu akawaambia naomba wajiuzulu nafasi zao. Na mimi nilikwambia siku moja, ili upate heshima achia nafasi kabla jambo halijakukuta. Ili usipate aibu, achia nafasi pale ambapo unaona kuna fukuto. Nafikiri heshima ndio igezie hapo. Sijui unaelewa vizuri. Lakini yeye akawavutia simu direct, bwana, naomba mwachie hizo nafasi. Wajumbe ambao mpaka kufikia jana kwa taarifa nilizopenyezewa, ambao
wamemaliza wote nasikia.
wajumbe watatu wamegoma kutia amri.
Mzorumbi. Wameingia kwa tayari bwana.
Wengine wamekubali.
Tayari bwana Devi. Tayari wameachia.
Saa ngapi?
Wengi hapa.
Asubuhi ya leo?
Wengine wameachia, wote wamemalizika.
Tayari?
Ala.
Asubuhi?
Nakwambia watu usiku wa manane.
We bwana wewe.
Mimi nakwambia.
Basi bwana. Kwa watu ambao kidogo walikuwa kidogo wamekaza.
Yaani mpaka jana jioni walikuwa wamekaza wangapi?
Waliokuwa wamekaza kwa watatu. Watatu walikuwa wamekaza, Mheshimiwa mzee wangu Rashidi Shangazi.
Lazima useme kwa staha wewe.
Sasa mwekezaji yeye unafahamu huwa anapaswa kuteua wajumbe 7 kwa mujibu wa katiba. Lakini alikwisha teua 6, nafasi moja ilikuwa haijatumika mpaka sasa. Na kawaida pia bodi huwa inakuwa na wajumbe 14 ambapo 7 wanapigiwa kura na wanachama na 7 wanateuliwa na tajiri. Kisha wajumbe hupiga kura kuchagua mwenyekiti wao ambaye ndiyo mwenyekiti wa bodi. Mpaka sasa mwenyekiti akiwa ni Salimu Abdalla Try Again Muhene.
Ila kupiga kura aliteuliwa.
Lakini kikatiba wajumbe ambao pia huwa wanahudumu kwa miaka 4, ndipo uchaguzi na uteuzi unafanyika ili kuunda bodi ambayo inatengenezwa bodi upya. Sawa sawa. Kitendo cha wajumbe wa bodi wanaotokana na mwekezaji kujiuzulu kinatoa picha ya kwamba yaliyokuwa yanasemwa ni kweli kwamba upande wa mwekezaji umeshindwa kuwajibika ipasavyo, kwa sababu simu imepigwa direct na mwenye bodi yake. Ninyi wajumbe naombeni mwachie hizo nafasi. Kwa hiyo ni wazi yale alikuwa anasema kwamba upande wa bodi pale watu hawajibiki vizuri. Swali hilo nakuuliza wewe, sawa sawa?
Mimi tena jamani mimi nahusika.
Nakuuliza kwa sababu hapa watu walikuwa wanasema kwamba wana upande wa bodi mambo hayaendi, wajumbe si nini nini.
Kwa sababu kwani maamuzi yetu kwani yanafanywa na bodi au? Sasa wewe una discuss maamuzi ya club, kwani usihusiki? Wao ndio wanaamua kocha tunamchukua tumchukui. Wao ndio wanaamua kwamba Jobe mali au Somali kabla sijampata. Kabla sijamuona wao wamesha Jobe mali mali. Wao ndio wametuambia kabisa kwamba bwana huyu Baba Sali kiungo mpira kiungo mpira. Wao ndio wanatuambia sisi tu kwa juu, wao ndio wanatuambia wanakaa na jina sema huyu kweli mali apite mali. Na sio wamemeta scout. Ndugu yake Saidi. Ndio wamemeta scout.
Wala hii ni ishara gani nikwambie?
Na hao sio wamemrudisha Mikisoni hawa.
Sawa, nakwambia hii ni ishara kwamba Simba ya Mo inarudi upya. Kwa sababu yeye ameamua kuvalia njuga. Kwanza hadi kuwapigia tu simu wajumbe, bwana naombeni mng'atuke. Naombeni mng'atuke ndio jambo la kheri. Mking'atuka, unasikia? Mking'atuka mambo yataenda, kwa sababu yeye anataka atengeneze Simba yake mpya. Ile Simba ya mataji misimu minne mfululizo.
Simba ya mataji msimu 4 mfululizo. Wakati huo upande wa pili wamekaa vipi?
Sasa si Simba imetetereka. Yeye ameshaona palipokuwa panavuja.
Yeye anaamini pamvuja sehemu gani?
Yeye anachoamini panapovuja ameshaanza kupasafisha. Kwanza ameanza kwake.
Ndani kwake.
Ameanza ndani kwake. Sababu akishasafisha ndani kwake inakuwa rahisi pia kwingine pia kwenda sawa sawa.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri.
Nakupata.
Sasa wote wamekubali kumwaga manyanga, kubwaga manyanga wote, mara baada ya kujifikiria, kwa sababu mheshimiwa,
Wote. Hatimaye ni leo
tulia basi bwana.
wamekubali.
Yaani ni hivi, mwanzo watu walikuwa wanajifikiria.
Lodi
Wewe huwezi tu kumwambia bwana mheshimiwa Shangazi bwana naomba ujiuzuru.
Mkongo
Lazima mkongwe kwanza ajifikirie mara mbili kwamba mimi tena mimi nimekosa nini? Wewe huwezi kumwambia bwana, huwezi kuambia watu wazito namna ile. Lazima kwanza kuna simu, kuna mazungumzo yafanyike. Lakini mara baada ya kujitathmini watu wanakubali. Sasa alitoa shinikizo la nguvu sana Mohamed Dewji, huyu ni bilionea.
aliwaomba pressure
Pressure aliyoipeleka ile ilikuwa kubwa sana. Na watu bana wameshaachia nyadhifa zao. Na awali kama ambao tulikuwa tunaripoti hapa, walikuwa ni watatu ambao wamejiuzulu, huku wengine ambao tuliwataja hapo walikuwa bado wanajifikiria fikiria. Sio wanakumbuka vizuri nilikuwa nakutajia hapo. Mwenyekiti ambaye ndio wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again alikuwa anajifikiria fikiria mara mbili mbili, si ndio? Hamza Johari pamoja na Mheshimiwa Rashid Shangazi nao pia walikuwa wanajifikiria fikiria. Mara baada ya kujishauri wakakubali.
Kwamba nakubali nini
Bana sawa, yaishe.
kweli? Mzee Ulumbi cha masiara bwana. Kweli wewe umekubali kweli au ndio hii? Unajua sio wanaingia kambini tena.
Taarifa iliyopo ni kwamba CEO Barbara Gonzalez, aliyewahi kuwa CEO wa Simba, Barbara Gonzalez, anatarajiwa kutangazwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Sio kwamba anaenda kuwa CEO, not big no, anaenda kuwa anaenda kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Sasa Devi hapo hapo ata make katiba inasema mwenyekiti inabidi achaguliwe.
Mwenyekiti wa bodi hapana.
Umesoma hapo?
Mwenyekiti wa klabu ndo na no, wa klabu.
Umesema mwenyekiti wa bodi anachaguliwa na wajumbe.
Na
Si ndivyo? Wajumbe ndio wanampigia kura kumpitisha, si ndivyo?
naam.
Ama kumchagua mwenyekiti wa bodi. Lakini kwa mara mwisho lakini basi labda kama anakaimu.
Wa muda, huyu ni wa muda. Huyu anaenda kuwa caretaker.
Maana wasije wakasije, maana kwa sababu ukifuatia Devi
Kwa sababu kwa taarifa nilizopenyezewa hapa, sikiliza. Sikiliza, kwa taarifa nilizopenyezewa hapa mimi. Sawa. Aliyewahi kuwa CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez anatarajiwa kutangazwa kuwa mwenyekiti wa bodi wa muda wa timu hiyo wakati mchakato mzima unafuata.
Hapo sawa.
Kwa hiyo ndio taarifa ambayo jana ili break internet bwana. Sasa watu wa Simba wamefurahi, mashabiki wamefurahi sana.
Na uzuri jana ule mkongo wa taifa kwa usumbui, kwa hiyo tumepata kwa haraka.
Watu wa Simba jana wamefurahi kwa sababu wanasema kumbe
Wamefurahi. Sasa watu wa Simba, watu wa 79. Sababu wao wana mtu wao. Hiyo yahusu, hiyo tajiri pekee.
Wao wana watu wa mtu gani?
Wao na watu wao kwenye bodi pale. Wabamai na watu wao. Hao watu wa tajiri kawanyoa watu wake. Na hao watajua na watu wao wenyewe.
Kwenye klabu. Kwa hiyo kwenye klabu sasa wanamwangalia nani?
Ni wao, mimi mwanachama.
Kwanza lazima kwenye mkwanja mrefu ndio usafishwe.
Kuna mimi kule.
Wanasema kwamba kule ambako ndio kuna umate umate kule kwanza kukishasafishwa kule, hata kwenye huku kwenye club mambo yatakaa sawa. Sasa maamuzi yote yanatokea kwenye bodi, Walter. Bodi ndio inatoa maamuzi klabu iendeje, mwelekeo wa klabu, sijui unanielewa vizuri. Bodi ndio inafanya yote. Alafu klabu wao ndio wanatekeleza. Kwa hiyo sasa, kwa sababu klabu haina, unajua viongozi wa kwenye klabu hawana nguvu kama viongozi walio kwenye bodi ya wakurugenzi pale ya Simba. Unaelewa vizuri?
Aha. Kwa nini? Yaani sio kwa viongozi waka?
Viongozi walioko kwenye klabu hawana hiyo nguvu, yani hiyo mandate kama walioko kwenye bodi ya wakurugenzi.
Kwa nini? Wao wana asilimia kubwa.
Bodi ndio inaongoza klabu.
Sasa kwani kuja kwanza kwenye bodi ya Simba kwani hakuna upande wa wanachama?
Yaani bodi ndio inaongoza taasisi. Wapo.
Si umechagua na wanachama?
Lakini sasa
Unasemaje ana nguvu mzee Ulumbi?
mwenyekiti wa klabu ya Simba ni Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa klabu.
Ndio.
Lakini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba ni Salum Abdallah Try Again Muhene.
Anachagua na nani?
Yeye si bodi.
Bodi ambao wajumbe na kina nani?
Yes. Wajumbe walioko hapo ndio wao wanampa hiyo nafasi. Lakini yeye amepewa hiyo nafasi Mohamed Dewji Mo, yeye ndio aliyomwachia.
Ukirifaa kile ambacho ngoja nikurifaa kitu kidogo. Wakati unasoma pale ulisoma kwa sababu ulisema
Usisome, yani usiwaze kusoma. Wewe angalia katiba inasema nini na sheria inasema nini.
ulielezea katiba hapa, sawa? Ukasema kwamba mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba anachaguliwa na wajumbe wa bodi. Bodi ambayo inajengwa na watu, inajengwa na upande wa mtu mwenye hisa ambaye ni Mo Dewji na upande wa wanachama, si ndivyo?
Ndio.
Kwa hiyo maana pale watu wa Mo Dewji na watu wa Simba huko wa wanachama wanaingia pale kama watu wajumbe, then wao wanakaa wanamtoa mwenyekiti wao. Si umeelewa?
Sawa. Kuteua mwenyekiti, lakini ndio maana nasema hivi, maamuzi yanafanyika kwenye bodi ya asilimia kubwa.
Ndio nikwambiaje? Awali manake Bwana Muhene aliteuliwa, si ndivyo?
Kwa maana walisiginya katiba.
Walisiginyaje katiba?
Sasa wameisiginya.
Kivipi?
Kwa maana ipo wamesiginya? Si kwa sababu je, yule Muhene sio hivyo alipigiwa kura na wajumbe ama aliteuliwa?
Kwa sababu wajumbe wenyewe hao walikuja baadaye.
Basi tuishie hapo hapo.
Mohamed Dewji Mo yeye ndio aliyomweka Salim Abdallah Try Again Muhene, kwa sababu kwenye kiti changu bwana, kwenye kiti changu kaa wewe hapa.
Basi over. Kwa hiyo walisiginya katiba. Kwa hiyo walisiginya katiba.
Katiba imesiginywaje wewe? Watu wako juu kule wanafanya mambo yao, wanasema wanasiginya katiba.
Kura kapigwa na mjumbe gani?
Wewe ishia tu hapo kwamba watu wameambiwa wasanzuke.
Basi naomba niishie. Kwa maslahi mapana wakati naomba nishike mkono. Niishie hapa. Maana nitaingia ndani, nipe mkono bwana. Nipe mkono nimalize.
Mwanasheria wako amekuruhusu kuyaongea haya?
Mimi nahoji tu, nahoji. Nahoji pa mandate ya kuhoji.
Kwa hiyo bana, kama kumekubali kusafishwa kuanza upya, ina maana ni neema hiyo na ni habari mpya.
Tusifukue makaburi eh? Tusifukue makaburi, si ndio?
Achana ya Ngoswe yaachie Ngoswe, ila wewe elewa kwamba watu wamesafishwa.
Basi nimekubali. Basi nimekubali. Basi.
Ujenzi mpya wa Simba unaanza.
Basi nimekubali.
Simba mpya inakuja.
Basi baba.
Simba ya nuru inakuja.
Kabisa kabisa.
Simba ile iliyopata mateso kwa misimu mitatu mfululizo, mbaya zaidi wakadondokea kwenye kombe la shirikisho Afrika.
Kila msimu mnasema hivi nyinyi. Mtawalia.
Yale mateso sasa basi. Tajiri amerudi. Tajiri kidogo alikuwa kidogo anakula zake maisha. Alishahama na familia Dubai, Dubenga kula raha. Sasa huku amesikia mambo yameharibika, mwamba amerudi. Amerudisha majeshi.
Hivi si propaganda kweli?
Wewe utaona wewe. Wewe unafikiri kukaa nafasi ya tatu ilikuwa mwenyekiti angenyamaza? Mo asingekubali kunyamaza wewe.
Isijekaa propaganda hii Mzolo.
Shinikizo anaopelekewa tajiri Mohamed Dewji Mo na mashabiki na wadau na wanachama linamfikia direct. Wale yeye pia anaumia.
Kwenye Instagram kule na kwenye Twitter ama X.
Na yeye pia anaumia.
Maana iko active sana Mohamed.
Naye pia anaumia. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Mimi nilikuwa nayaona haya. Na nilishawahi kuambia watu kwamba unapoondoka kwa heshima ina mata zaidi kuliko kushinikizwa kuondoka.
Basi sawa, mimi nimekubali.
Unapokuwa unaona kuna jambo umepewa hujalitekeleza vizuri, halijaenda vizuri, ng'atuka kimya kimya, utajenga heshima yako itakuwepo pale. Lakini ukitolewa ndo kama hivi unaanza kuwazawaza nitoke nisitoke.
Mguu ndani unakuwa mguu ndani, mguu nje.
Kwamba
Yaani mguu uko ndani, mwili uko unakaa hivi.
watu watanielewaje? Kwa ni wazi kuna mahala hapajafanyika, kazi haijafanywa vizuri na hatimaye pamefagiliwa kwenda kutengeneza Simba mpya.
Utakuwezi kuelewa bwana.
Akisema anataka makocha wazawa, of course ni sawa, kwa sababu of course tunataka tuendeleze vipaji vyetu sasa hivi, kwa sababu tushalalamika sana, tunataka wazawa wapewe nafasi, wazawa wapewe nafasi na nini na vitu kama hivyo. Lakini kocha mzawa ambaye anapewa nafasi kwenye timu ya taifa ya Tanzania, je, ana huo uwezo wa kutufikisha pale tunapotaka?
Nikirifaa kwa upande wa Juma Mgunda, tulimuona akiwa na Simba msimu uliopita kwenye michuano ya kufuzu hatua makundi, alikuwa na kiwango bora sana.
Ndio.
Mimi naamini sio wote wako sawa, kuna ambao wamezidiwa na hao wengine, si hivyo? Muhimu wale ambao tunaamini ni bora tuwape nafasi na tuwape muda ili tu waweze kuachieve.
Mimi nitoe maoni yangu mtambuka.
Mtambuka, naomba usimpinge wala Iskaria.
Basi mimi naomba nitoe maoni yangu mtambuka.
Mtambuka maana yake nini? Vitu vigumu sasa hivi. Ijumaa leo vitu vyepesi Devi, siku imeisha, wiki imeisha hii ndugu yangu. Mpaka maneno mepesi. Yaani hakuna haja dictionary si Google.
Basi naomba nitoe, ndio maana tumewambia mkasome.
No, hamna hamna Devi.
Baraza la Kiswahili la Taifa kila siku BAKITA linafundisha Kiswahili.
Devi, Daudi. Sasa kwa nini basi ongea Kiswahili kisahihi kile? Kuna mambo mmoja mtaalamu sana Kiswahili aitwa nani? Siku nitamleta hapa. Nitakuwa naongea naye, anakaa hapa, anakaa hapa, mimi nakaa hapa.
Jora Nkumbi mwanangu sana, hana baya yule.
Akani nimweke ni akiongea na anaongea.
Yule mlumbi yule.
Sasa yule wewe ndio mlumbi, wewe unaokota okota ndio kutusumbua hapa.
Kwa nachokwambia mimi, nachotaka kutoa nachotaka kukuambia ni kwamba kwenye timu ya taifa mimi natamani kwa timu ya taifa ya Tanzania, kwa maoni yangu mimi binafsi natamani Mgunda ndo awe kocha mkuu.
Nini? Timu ya taifa ipi? Chaneta Devi? Ya nini? Timu ya taifa ya mpira miguu ya nini?
Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Hapo sawa.
Natamani sana, yani mimi natamani sana Mgunda ndo awe head coach. Sawa sawa eh? Alafu Hemed Suleiman Morocco yeye awe assistant coach.
Kwa nini?
Kwa sababu Mgunda of course ameprove hilo, na akiwa na Coastal Union Mangush ameshafanya balaa zito sana. Yaani ni mtu Wa kuamka na vijana akaenda nao na vijana wakauzika kweli kweli.
Wakafanya kazi ya mpira.
Kabisa kabisa. Yaani Coastal Union ya moto iliyouza wachezaji wengi ni ya Juma Mgunda, mimi nakumbuka.
Kwa hiyo ndio
Na ile ile mtu wa Sopu nakumbuka ile Sopu anapiga hat-trick pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta pale.
kabisa kabisa. Nondo kabisa kabisa, hatari bwana wewe ile.
Yule Sopu wa moto.
Victor Akpan kwenye bench ya midfield.
Victor Akpan, si ndio?
Hatari bwana wewe David Pascal.
Wengi sana kina Semtawa, daktari yule bwana, alafu kuna
Bwana. Kabla hapo alikuwepo kina Bakanono Mwamnyeto.
watu hao hapo kina Ame, kina nani.
Hatari bwana. Ibrahim Ame amekwenda wapi Ibrahim Ame huyo?
Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kuishi na vijana sambamba na matakwa anayoyataka
Matako, yani anakwenda nao sako kwa bako vijana.
na anawapenda. Yule mbali tu ya kuwa kocha anakuwa baba, ana mahaba na wachezaji wake.
Mahaba. Ndio.
Yule anajua maisha.
Kwa hiyo akikaa kwenye benchi haitoshi pale.
Yaani yule Walter, ngoja nikwambie kitu.
Nini?
Mfano mimi sasa hivi nimekaa kwenye mic 1, mimi si ni host. Mimi naweza nikakuzimia.
Sinawasha na shaga mwenyewe. Kwani unasema mimi napenda kula pap pap na hapo nimekuzimia na kuwashia.
Sasa utakuwa tu ni ukorofi.
Sasa lakini mimi napenya.
Mimi ndo namiliki hapo. Yaani mimi hapa ndo natawala, si ndio? Nielewe pointi yangu. Shida yako unabisha vitu kabla hujasikiliza pointi za msingi.
Mimi kama
Mimi niko namiliki. Kocha mkuu yeye pale ndo anamiliki.
ndio.
Yuko pale kwenye demarcation zone. Yeye anaweza akamwambia kocha msaidizi usisimame. Hamna kusimama hapo.
Ngoja katulia.
Mimi niko hapa natoa maelekezo yangu, naweka falsafa zangu kwa wachezaji.
Inga
Lakini pia mandate alionao yeye, yeye ndo ana nafasi kubwa kuliko kocha msaidizi. Sawa, kocha msaidizi anakuwa anamsaidia, msaidia na nini.
Kazi yake ni kumsaidia tu huko. Kuongea na wachezaji.
Lakini ukiangalia mimi kwangu mimi kwa namna ambavyo nimemtazama Morocco alivyopita kwenye vilabu, kwa sababu Morocco pia ameshafundisha ligi kuu. Kuna baadhi ya timu nimeona amefundisha Geita, kapita maeneo tofauti tofauti.
Kila amekuwa kai.
Ya hai hiyo moja, lakini
Na kwenye issue ya Mgunda, to be honest, tunaungana na wewe.
naungana mimi
Na mimi na imani timu ya taifa kutokana na yeye pia Mgunda. Mimi Mgunda namwamini sana Juma Mgunda mimi. Namwamini sana Juma Mgunda.
kwa sababu Mgunda pia ukijaribu kuangalia akiwa kwenye ligi hata vilabu hivi. Mfano Mgunda unajua amefundisha tu Coastal Union, akaenda Simba, fundisha timu ya wanawake. Angalia Simba Queens ya moto kweli kweli. Angalia timu Simba sasa hivi namna ambavyo Benchika alivyotoka akamwachia Mgunda alivyopewa timu. Unaona namna ambavyo aliwaibua vijana, vijana wamekuwa moto kweli kweli, hawashikiki, si ndio? Kwa hiyo akipewa hata timu ya taifa, kwa sababu timu ya taifa asilimia kubwa pia ina wazao pale, lakini pia na wachezaji wengine wa kigeni. Mifumo yake ni rahisi sana ku be adopted na wachezaji wengine. Mimi naamini Mgunda one of the best coach we have in this country.
No doubt kwenye hilo. Repeat again. Rudia tena. Jaribu tena kurudia.
Mgunda is one of the best, one of the best, best, best coach in this country we have now.
Jaribu tena. Jaribu tena kurudia.
Nimemaliza bwana, Kiingereza hicho.
Jaribu tena kwa tafadhali kabisa. Naomba ujaribu. Basi try again kurudia hiyo.
Try again tena.
Jaribu tena kurudia Dave. Usibeshe maneno ya watu mimi.
Rudia tena.
Please.
Of course, Mgunda is one of the best coach you have in this country.
Napenda.
No doubt. Kwa ukisema tuwape wazawa, mpeni Mgunda timu.
Kwa Kiswahili naomba ni translate sasa.
Translate chap chap tuondoke.
Juma Mgunda ni miongoni mwa kocha bora tuko nao kwenye nchi.
Asante.
Top.
Ujala ada mzee.
We imenyoka mimi. Habari Leo imeandika serikali kujadili mapato michezo ya kubahatisha.
Hapo sawa.
Tumeelewana DJ hizi? Sawa.
Hizi anakula. Najua hiyo hizi.
Naijua hiyo. Serikali imesema kupitia vikao vyake itabadilisha kanuni ya sheria ya fedha za kodi zinazotokana na michezo ya kubahatisha kwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Ndio.
Kama itaona umuhimu.
Bana.
Waziri Kassim Majaliwa aliyesema hayo bungeni Dodoma jana alipohojiwa swali la papo kwa papo na hapo kwa hapo na mbunge wa Morogoro Kusini Hamis Taletale alihoji kwa nini fedha za kodi za michezo hiyo zisielekezwe kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Ndio. Ndio.
Alihoji, aliona kwa nini hizi fedha za kubahatisha hizi ziende kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Alizungumza hiyo jana bungeni kwenye maswali ya papo kwa hapo, yani hapo hapa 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 hapa.
Napenda sana bunge. Bunge limechachuka sasa hivi.
Nimependa.
Bunge limechachuka sasa hivi.
Kwa hiyo
Yaani kule sasa hivi watu wako hivi hivi nakwambia. Ni kitu kizuri.
Na kwa sasa michezo ya kubahatisha alisema michezo ya kubahatisha kubashiri na ratibiwa na bodi ya bahati nasibu Tanzania ya taifa, na kampuni zinazoendesha michezo hiyo zinalipa kodi kwa mujibu wa sheria ya kodi zote na kupitia mamlaka ya mapato TRA.
Sawa.
Sawa sawa, kwa hiyo sasa hivi inajitegemea yenyewe, lakini wenyewe wanaomba kwamba iingie kwenye michezo, sababu inaonekana pia zaidi ya michezo, mali pia michezo, wizara ya michezo, wizara ya utamaduni sana michezo iweze pia kuwa na mzigo mzuri. Sawa sawa.
Lakini si kuna 5% ambazo zinakatwa pale zinapelekwa kwenye masuala ya kimichezo.
I know, wanataka moja kwa moja iwe huko.
Nataka moja kwa moja ingie mazima.
Mwamba ngoma lazima uvutie upande wake leo.
Sawa.
Kwa mgeni kwenye mambo haya.
Basi bana. Tuendelee. Weka vitu.
Sawa sawa. Hapa hawa nimemaliza nao. Hizi za kina Ulaya zitakusumbua hizi mlombi hizi.
Azinisumbue, leta vitu vya bongo. Vitu vya bongo ni vingi, jana vimetokea.
Hii na amna hizi Ulaya baadaye, baadaye makisiki baadaye.
Tena vitu vimetokea mapema hata kabla wahariri hawajatuma magazeti.
Mimi mambo hayo sitaki sasa, bado mapema, bado.
Sasa huwezi kufanya kazi kwa interest zako bwana.
Sisi tunaenda pole pole, mimi ndo naamua hii kitu, mimi ndio mandate kwenye hii issue, mbona unaingilia?
Sawa.
Au nizime niondoke?
Unatamba au sio? Ukitamba mimi nakaa hapo mwenyewe.
Panda tambe zako, si pande zangu utambi, nipashe mwanga wa jamii. Sasa wameandika Aziz Ki.
Sawa. Jana tushaongea chana hiyo habari.
Ameendeleza sintofahamu Yanga. Hata hivyo mabosi waahidi kuanika mikakati ya msimu mpya Jumapili. Sasa wameandika Nipashe mwanga wa jamii. Sio personal interest, nimesoma gazeti Mzee Ulombe, nipe ufafanuzi kwenye hili.
Kwamba Aziz Ki nini?
Wameandika Aziz Ki aendeleza sintofahamu Yanga.
Hiyo si tu jana tulienda naye.
Ulisema nini jana?
Kwamba sintofahamu wewe ni ile tu kusema neno thank you.
Wagusia watu.
Eti oh ndo sintofahamu. Ah, thank you si mtu anaweza kutoa thank you.
Kuna mengine yanazungumzwa, hujayapata.
Kwani mimi mfano nikiwa naenda likizo, nikisema hapa ofisini nikija nikiitisha kikao, bwana Andrew Chaopa manager, naomba kikao na staff, nataka niwaage.
Mimi uniage, mimi sitakutana tu.
Mimi nataka niende zangu kijijini kidogo kupumzika.
Nakuja we.
Sina kuja kuaga hapa.
Mimi naye tuna likizo.
Ndio thank you yenyewe.
Mimi huwezi kuniaga. Mimi nitakutana tu.
Na hapa tu shukrani kwa muda wote tuliofanya kazi. Naombeni bwana nikapumzike kidogo nitarudi.
Wapi?
Ndio thank you ya Aziz Ki.
Ndio uage sana vile, uage vile misisitizo, nenda zako. Waga kidogo.
Kuna mdau alienda aka comment akamuuliza Azizi, ukiwa unataka kutuandikia chochote kwenye posti zako usiweke neno thank you, unatuchanganya. Kwa sababu kuna watu wengine unajua kimombo sawa kipande, lakini thank you hakuna mtu ambaye hajui hiyo.
Tumwambie kabisa. Lakini neno thank you. Iko wazi kabisa hiyo.
Hata mtu wa ndani ndani, hata mtu wa ndani ndani Ikwiriri, hiyo kimombo ya thank you anaijua na linjilinji anaifahamu kabisa hiyo.
Iko wazi kabisa hiyo. Iko wazi kabisa. Nafahamu hiyo bwana.
Sijui sehemu gani inaitwa Bushitala
Kwa Kaponela kwa unafahamu kabisa.
kwa Kapodela. Sasa we amemwambia hivi Aziz Ki, bwana naomba kwenye vitu vyote unavyoviandika andika hii thank you tu, usio naiweka. Azizi akamjibu akamwambia shukrani ni jambo dogo sana, lakini mimi nipo bado.
Yupo wapi? Yuko bado yuko Afrika.
Of course issue yake kubaki Young Africans iko mikononi mwa Young Africans wenyewe.
Sio mikononi mwake.
Iko mikononi mwa Young Africans. Ameshawaambia tayari mzigo ushawekwa pale. Bwana, si nataka kiasi hiki. Tena sasa hivi anayezungumza sio Aziz Ki.
Haya anazungumza.
Sasa hivi Aziz Ki sasa hivi afanye negotiation tena.
Management yake.
Hafanyi kabisa negotiation kabisa sasa hivi Stefani. Stefani haongei tena sasa hivi. Sasa Stefani sasa hivi yeye anakula zake bata, anakula maisha. Yeye anasikilizia tu management yake inaamua nini. Yes. Na management inaangalia demand ya Stephane Aziz Ki sokoni kwa sasa. Value yake imepanda kwenye transfer market. Kwa hiyo ndo hapo nakwambia Young Africans ndo wao wa kuamua hii mbivu na mbichi, kwamba wakubali kumpa Aziz Ki ule mzigo anaotaka au wamwache aende zake, wamuibue Aziz Ki mpya. Kwa hiyo ni maswali ambayo yatakuja kujibiwa baadaye pale ambapo mambo yatakamilika. Ilikuwa imebakiza siku 9 mkataba wake kwenda kumalizika, sasa amebakiza siku 7. Stephane Aziz Ki mkataba wake kwenda kumalizika pale Young Africa. Siku 7 mzee wangu, wiki tu. Mbaya hiyo, inauma hiyo. Yaani mchezaji anaondoka free, inauma eh?
Waulize PSG. Taka hela kidogo utaki, hela kidogo utaki, haya.
Wanaumia sasa hivi PSG, ingawa wana hela nyingi hiyo wanaumia.
Hela nyingi za kwao, mtu maana kanoka vile bure. Sasa tushara hiyo nafikiri ila inazungumzwa vipi?
Kwa hiyo hii Aziz Ki mimi naomba tusitake kuwaumiza watu.
Ila inazungumzwa vipi?
Ipi?
Kwa mwingine anazungumzwa hujapata.
Ya nani?
Ya huyu Aziz Ki.
Kwamba anaenda wapi? Hamna klabu inaweza ikamsajili hapa Tanzania Stephane Aziz Ki.
Kwa mkali kwenye hilo. Basi.
Hamna. Hii napigia tu mstari.
Hebu sisitiza. Watu wanasumbua sana, muze friji bovu, muze friji bovu.
Kaka, kuna Kaizer Chiefs, timu ambazo ziko mezani.
Tumezitoa hapa. Kuna Mamelodi Sundowns, Masandawana, FC Fadaba.
Ndio.
Ukiachana hizo bado kuna vilabu vingine. Sasa we niambie. Yule Ronald Mokwena alianza kumkubali Stephane Aziz Ki tangu kwenye ardhi ya Benjamin Mkapa hapa. Kubali uwezo wake kwamba Aziz Ki amemfunika Teboho Mokoena, kamfunika Marcelo Allende, kamfunika Thembinkosi Lorch, kamfunika yule Peter Shalulile mwenyewe hajaonekana, huyo Azizi huyo.
Akaona hii safi.
Akaenda akakifanya kile kile. Akaenda kukiapply pale Pretoria pale Loftus, mzee wangu.
Akagonga na mtambao.
Tena kule ndo akafanya vitu vizito ambavyo havikutarajiwa, akavifanya pale mbele ya mashabiki wa Masandawana walioambiwa njooni na jezi yenu tu. Piga hadi goli ikaingia. Alafu sasa wewe Mamelodi ameingia kwenye dili, alafu hapa Bongo nani? Tanzania hii hakuna klabu labda itokee kwa Yanga hii kumbakisha Aziz Ki, kwa sababu Azizi anataka 1.2 billion kwa miaka miwili.
1.2 tajiri.
Billion kwa miaka Sio naelewa vizuri.
Tajiri vipi?
Sasa kama hiyo 1.2 billion Yanga wakijikamua wakaitoa, wanakuwa wamevunja rekodi. Hakuna klabu ambayo ishawahi kufanya usajili wa kumsajili mchezaji kwa bilioni 1 hapa kwetu. Hakuna. Tena Simba walishindwa kumsajili Manzoki milioni 400.
Ile tajiri kasema na
Milioni 400 walishindwa kumsajili Manzoki.
tajiri kasema na bilioni 20.
Tajiri sasa hivi kwa sababu ameamua kurudi miguu yote labda.
Umeona? Nikwambia. Lazima uogope. Hii inaogopesha watu, ina mbili inaogopesha watu. Hii. Sasa Nipashe wengine wameandika hapa Simba ya tamba.
Wale walikuwa wanapenda hiyo story. Yaani hiyo story ya Zikiri ushasema jana tuimalize, unaing'ang'ania. Basi.
Wamesema Simba ya tamba itarejesha heshima.
Heshima iliyopotea.
Imepotea.
Usiseme heshima, sema heshima iliyopotea.
Au heshima iliyopotea.
Wanataka kurejesha. Ikawaje?
Sasa huku bado ikiwa katika mchakato kusaka kocha mpya atakayemrithi mikoba ya Black Benchika, uongozi wa Simba umesema unajipanga kurejesha katika makali na heshima waliokuwa nayo kwenye ligi kuu na kwenye mashindano ya kimataifa. Pia kwenye mataifa kuna pia wamekaa pale pale robo final, ama tofauti yote hapo. Sasa Ahmed Ally alisema wanaamini mikakati na mipango inayofanywa na viongozi wao itafanikiwa na timu hiyo itarejeshwa katika makali.
Ahmed Ally hataki kuongea sasa hivi.
Sasa kwa hiyo aliongea hii haruhusiwi. Kwa hiyo kama muongee tufanyaje?
Brother, msemaji ligi ikisimama ndio kwanza asiongee tena. Ligi imesimama. Yani msemaji yeye ni kama tu wachezaji. Wakipata likizo na msemaji ampata likizo. Unaiongelea timu gani? Timu iko likizo. Sasa hivi aache mabwenyenye ndio waongee wenye mpira wao. Yaani watu wa kutoa pesa na wasajili. Timu ikirudi na semaji ndio atakuja kuongea. Kwa hiyo usiniambie msemaji ameongea kitu hapa. Sasa hivi anatakiwa kuongea ni yule mzee.
Sasa
Simu moja tu alipiga jana. Nataka magazeti yake hapa Mo.
ngoja kwanza.
Weka magazeti ya Mo. Simu moja tu jana.
Tunakuja huko. Alichokisema msemaji ni kwamba alisema hivi, alisema wanaamini mikakati na mipango inayofanywa na viongozi wao itaifanya timu hiyo kuwa na makali iliyozoeleka.
Walter, semaji alishaongea msimu mzima kwamba Simba inadondokea nafasi ya pili, ikadondokea nafasi ya tatu, kwamba Simba haita Yanga haitamfunga Simba.
Kwa hiyo huyu amumtaki sasa hivi. Kwa hiyo huyu semaji amumtaki sasa hivi.
Sio muda wake.
Na ameshasema sasa. Kitu kingine kama hapa kwa mnyama jana Mzolumbe, magazeti nayo hayaandiki. Wamechelewa.
Walichelewa.
Wanajuta sasa hivi newsroom huku. Unafanyaje? Mara kesho vichwa vitu vitakuwa wanapiga
Mambo alianza kuibuka saa 4, saa 5 hivi.
Ila na watu wangu ngoja. Kule ameshindwa kuweka kule. Na watu wangu wabaya. Atakuwa ameweka hata kidogo.
Wameedit.
Sasa ushindi kuedit. Watu waweza ushindi kuedit. Yaani kwa mimi nikiamua ningerudisha gazeti. Na wale geuza.
Weka bwana habari ya jana Simba pale. Simu moja tunakwambia.
Tumsikie kidogo tajiri tafadhali. Tumsikie nani mzee Saidi?
Weka basi habari.
Saidi kutusikia Saidi kwanza. Sije ovyo ovyo Saidi. Saidi.
Saidi amekasirika, anasema wanaofanya scout Simba ni nani?
Ndio namtaka wewe Saidi wewe.
Wanatembea na paracetamol.
Ndio nataka anze nayo Saidi.
Wachezaji Yanga nani? Simba nani?
Eh?
Nani anayekuwa wachezaji Yanga nani? Simba nani? Simba. Yule scout yenu. Yupi? Kuna scout Simba pale. Kama yupo basi kazi. Nelson Medo. Mzungu hapo. Kaka. Kama yupo yeye aondoke. Mama, kulikuwa hamna wazungu pale. Wazungu walikuwa kwenye benchi la ufundi huko ndani katengeneza ufundi.
Kama yupo nani scout aondoke kwani?
Aondoke huyo sio scout. Scout unashindwa kuleta wachezaji wa maana, unaenda kutuletea Na paracetamol. Ndio wote wale wachezaji wa Simba pale, baadhi wote tunalala na paracetamol. Yaani kama shabiki ambaye hajalala na paracetamol Simba haijamuingia ndani ya moyo wake kabisa. Haijamuingia. Asubuhi mimi naenda zangu kupanda daladala pale naitwa, "Wewe Saidi Kibajaji." Hivi kweli ni maneno hayo? Wewe Saidi Kibajaji. Bado tunalala kwenda wewe washabiki wa Yanga sasa watu wasiite wakati kule wameshanyakua CRDB benki wameweka ndani.
Wewe ulichokuwa unakitaka ndio hicho.
Hicho hapo. Sasa bwana, jana Mzolumbi ukishika kwa huyo mzee hapo.
Sasa huyu mzee
Jana nimeona inazungumzwa sana hii free bomb, kanyaga free bomb moja kwa moja.
Mimi ni friji bovu hili bwana.
Moja kwa moja kanyaga.
Ndio nakwambia.
Ndio.
Hapa tunakuletea habari zilizojificha, tunakosoa na kuelimisha.
Mhm.
Friji Bovu.
Sasa Mzolumbi jana washa simu ingia, washa data ingia, utakuwa una DM nyingi sana.
Ndio. Naomba na mimi nani? Hiyo ni friji bovu hilo.
Nakuja sasa. Nipo message nyingi sana.
Ongea basi, mbona ongea kwenye mic? Alafu mbona hili jambo kama unalifumbia fumbia macho?
Ah we, pana personal interest. Ishia huko huko. Kanje nikasikia taarifa bwana, mtu huyu si mzee Fijibobo amesema katizi huku Instagram, hii kweli? Nikamwambia nitamuuliza leo. Bwana, ulichotizi jana Instagram ni kweli kwamba mwamba wa 49 kanafyeka watu wake mwenyewe, anawapigia simu.
Mimi na watu. Mimi nao watu mle ndani.
Wadau wanajua wadau sana wanafuata kwa mimi. Oh kweli mzee wa Tanzania, oh siku ya wajinga, siku ya wajinga nini leo?
Walter, nakwambiaje mjini?
Ndio.
Nakupa falsafa ya kuishi mjini.
Ndio.
Nakupa formula ya kuishi mjini.
Formula.
Salimia watu, ishi na watu vizuri. Asubuhi ukiamka salimia watu. Ukitaka unukie, kaa karibu na waridi.
Na usikope, usikope. Waridi.
Ndo mimi huyu. Jambo linafanyika mimi napenyezewa. Vimemo tu nge.
Ukitaka unuke.
Nge. Basi bana.
Kunani bwana?
Bwana, habari ambayo jana ikapenyezwa na ika make headline ya jana ni kuhusiana na mwekezaji wa Simba ambaye yeye tunafahamu anahisa asilimia 49, si ndio?
49.
49.
Ndio.
Mohamed Dewji Mo jana kupitia simu yake ya mkononi, sio ile ya juu ya meza, ya mkononi, akapiga green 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 green, akawapigia wajumbe wa bodi ya klabu ambao
Kabisa kabisa. Ile jicho macho matatu ile. Mmoja baada mwingine. Mmoja baada mwingine.
moja baada ya mwingine.
Kwa hiyo bila shaka kwa hiyo aliwawekea vocha inaitwa hiyo.
Sasa nawafahamu, yeye ndio ameweka pale. Hii bwana, hii ilikuwa inawahusu wao. Yaani hii ni direct.
Allah.
Haina hivi, haina kona kona.
Allah.
Akawavutia waya wajumbe wa bodi ya klabu ambao pia wanatokana na upande wake ambao aliwateua yeye kwa mapenzi yake yeye ili aweze kumsaidia Simba ifike pale anapopataka.
Watu wake.
Alivyowapigia simu akawaambia naomba wajiuzulu nafasi zao. Na mimi nilikwambia siku moja, ili upate heshima achia nafasi kabla jambo halijakukuta. Ili usipate aibu, achia nafasi pale ambapo unaona kuna fukuto. Nafikiri heshima ndio igazia hapo. Sijui unaelewa vizuri. Lakini yeye akawavutia simu direct, bwana, naomba mwachie hizo nafasi. Wajumbe ambao mpaka kufikia jana kwa taarifa nilizopenyezewa, ambao
Wamemaliza wote nasikia.
wajumbe watatu wamegoma kutia amri.
Mzolumbi. Wameingia kwa tayari bwana.
Wengine wamekubali.
Tayari bwana Devi. Tayari wameachia.
Saa ngapi?
Wengi hapa.
Asubuhi ya leo?
Wengine wameachia, wote wamemalizika.
Tayari?
Ala.
Asubuhi?
Nakwambia watu usiku wa manane.
We bana wewe.
Mimi nakwambia.
Basi bana. Kwa watu ambao kidogo walikuwa kidogo wamekaza.
Yaani mpaka jana jioni.
Kwa hiyo taarifa bwana ni ambazo jana tulikuwa zimepenya na tukapenyezewa kuhusiana na hilo. Watatu wana ndio kidogo walikuwa wametia ngumu. Na kama ambavyo nimewataja hapo. Lakini sasa mwekezaji yeye unafahamu huwa anapaswa kuteua wajumbe 7 kwa mujibu wa katiba. Lakini alikwisha teua 6, nafasi moja ilikuwa haijatumika mpaka sasa. Na kawaida pia bodi huwa inakuwa na wajumbe 14 ambapo 7 wanapigiwa kura na wanachama na 7 wanateuliwa na tajiri. Kisha wajumbe hupiga kura kuchagua mwenyekiti wao ambaye ndiyo mwenyekiti wa bodi. Mpaka sasa mwenyekiti akiwa ni Salimu Abdalla Try Again Muhene.
Ila kupiga kura aliteuliwa.
Lakini kikatiba wajumbe ambao pia wanahudumu huwa wanahudumu kwa miaka 4, ndipo uchaguzi na uteuzi unafanyika ili kuunda bodi ambayo inatengenezwa bodi upya. Sawa sawa. Kitendo cha wajumbe wa bodi wanaotokana na mwekezaji kujiuzulu kinatoa picha ya kwamba yaliyokuwa yanasemwa ni kweli, kwamba upande wa mwekezaji umeshindwa kuwajibika ipasavyo, kwa sababu simu imepigwa direct na mwenye bodi yake. Ninyi wajumbe naombeni mwachie hizo nafasi. Kwa hiyo ni wazi yale alikuwa anasema kwamba upande wa bodi pale watu hawajibiki vizuri. Swali hilo nakuuliza wewe, sawa sawa eh?
Mimi tena jamani, mimi nahusika.
Nakuuliza kwa sababu hapa watu walikuwa wanasema kwamba wana upande wa bodi mambo hayaendi, wajumbe si nini.
Kwa sababu kwani maamuzi yetu kwani yanafanywa na bodi au? Sasa wewe una discuss maamuzi ya club, kwa nini usihusiki? Wao ndio wanaamua kocha tunamchukua tumchukui. Wao ndio wanaamua kwamba Jobe mali au Somali, kabla sijampata, kabla sijamuona wao wamesha Jobe mali mali. Wao ndio wametuambia kabisa kwamba bwana huyu Baba Sali kiungo mpira, kiungo mpira. Wao ndio wanatuambia sisi tu kwa juu, wao ndio wanatuambia, wanakaa na jina bwana huyu kweli mali apite mali. Na wao ndio wamemeta scout. Ndugu yake Saidi. Ndio wamemeta scout.
Wala hii ni ishara gani nikwambie?
Na hao tunamrudisha Mikisoni hawa.
Sawa, nakwambia hii ni ishara kwamba Simba ya Mo inarudi upya. Kwa sababu yeye ameamua kuvalia njuga. Kwanza hadi kuwapigia tu simu wajumbe, bwana naombeni mng'atuke. Naombeni mng'atuke ndio jambo la kheri. Mking'atuka, unasikia? Mking'atuka mambo yataenda, kwa sababu yeye anataka atengeneze Simba yake mpya. Ile Simba ya mataji misimu minne mfululizo.
Simba ya mataji msimu 4 mfululizo. Wakati huo upande wa pili wamekaa vipi?
Sasa si Simba imetetereka. Yeye ameshaona palipokuwa panavuja.
Yeye anaamini pamvuja sehemu gani?
Yeye anachoamini panapovuja ameshaanza kupasafisha. Kwanza ameanza kwake.
Ndani kwake.
Ameanza ndani kwake. Sababu akishasafisha ndani kwake inakuwa rahisi pia kwingine pia kwenda sawa sawa.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri?
Nakupata.
Sasa wote wamekubali kumwaga manyanga, kubwaga manyanga wote.
Wote.
Mara baada ya kujifikiria, kwa sababu mheshimiwa,
Hatimaye ni leo.
tulia basi bwana.
Wamekubali.
Yaani ni hivi, mwanzo watu walikuwa wanajifikiria.
Lodi.
Wewe huwezi tu kumwambia bwana mheshimiwa Shangazi bwana naomba ujiuzuru.
Mkonga
Lazima mkongwe kwanza ajifikirie mara mbili kwamba mimi tena mimi nimekosa nini? Wewe huwezi kumwambia bwana, huwezi kuambia watu wazito namna ile. Lazima kwanza kuna simu, kuna mazungumzo yafanyike. Lakini mara baada ya kujitathmini watu wanakubali. Sasa alitoa shinikizo la nguvu sana Mohamed Dewji, huyu ni bilionea.
aliwaomba bila shaka.
Pressure aliyoipeleka ile ilikuwa kubwa sana. Na watu bana wameshaachia nyadhifa zao. Na awali kama ambavyo tulikuwa tunaripoti hapa, walikuwa ni watatu ambao wamejiuzulu, huku wengine ambao tuliwataja hapo walikuwa bado wanajifikiria fikiria. Sio wanakumbuka vizuri nilikuwa nakutajia hapo. Mwenyekiti ambaye ndio wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again alikuwa anajifikiria fikiria mara mbili mbili, si ndio? Hamza Johari pamoja na Mheshimiwa Rashid Shangazi nao pia walikuwa wanajifikiria fikiria. Mara baada ya kujishauri wakakubali.
Kwamba nakubali nini?
Bana sawa, yaishe.
Kweli? Mzee Lumba cha masiara bwana. Kweli wewe umekubali kweli au ndio hii? Unajua sio wanaingia kambini tena.
Taarifa iliyopo ni kwamba CEO Barbara Gonzalez, aliyewahi kuwa CEO wa Simba, Barbara Gonzalez, anatarajiwa kutangazwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Sio kwamba anaenda kuwa CEO, not big no, anaenda kuwa mwenyekiti, anaenda kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Sasa Devi hapo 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 hapo. Ata make katiba inasema mwenyekiti inabidi achaguliwe.
Mwenyekiti wa bodi hapana.
Umesoma hapo?
Mwenyekiti wa club ndo na no, wa club.
Umesema mwenyekiti wa bodi anachaguliwa na wajumbe.
Na
Si hivyo? Wajumbe ndio wanampigia kura kumpitisha, si hivyo?
naam.
Ama kumchagua mwenyekiti wa bodi. Lakini kwa mara mwisho lakini basi labda kama anakaimu.
Wa muda, huyu ni wa muda. Huyu anaenda kuwa caretaker.
Maana wasije wakasije, maana kwa sababu ukifuatia Devi
Kwa sababu kwa taarifa nilizopenyezewa hapa, sikiliza. Sikiliza, kwa taarifa nilizopenyezewa hapa mimi. Sawa. Aliyewahi kuwa CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez anatarajiwa kutangazwa kuwa mwenyekiti wa bodi wa muda wa timu hiyo wakati mchakato mzima unafuata.
Hapo sawa.
Kwa hiyo ndio taarifa ambayo jana ili break internet bwana. Sasa watu wa Simba wamefurahi, mashabiki wamefurahi sana.
Na uzuri jana Ule mkongo wa taifa kwa usumbui, kwa hiyo tumepata kwa haraka.
Watu wa Simba jana wamefurahi kwa sababu wanasema kumbe
Wamefurahi. Sasa watu wa Simba, watu wa 79. Sababu wao wana mtu wao. Hiyo iwahusu. Hiyo tajiri pekee yake.
Wao wana watu wa mtu gani?
Wao na watu wao kwenye bodi pale. Wabamai na watu wao. Hao watu wa tajiri kawanyoa watu wake. Na hao watajua na watu wao wenyewe.
Kwenye klabu. Kwa hiyo kwenye klabu sasa wanamwangalia nani?
Ni wao, mimi mwanachama.
Kwanza lazima kwenye mkwanja mrefu ndio usafishwe.
Kuna mimi kule.
Wanasema kwamba kule ambako ndio kuna umate umate kule kwanza kukishasafishwa kule, hata kwenye huku kwenye klabu mambo yatakaa sawa. Sasa maamuzi yote yanatokea kwenye bodi, Walter. Bodi ndio inatoa maamuzi klabu iendeje, mwelekeo wa klabu, sijui unanielewa vizuri. Bodi ndio inafanya yote. Alafu klabu wao ndio wanatekeleza. Kwa hiyo sasa kwa sababu klabu haina, unajua viongozi wa kwenye klabu hawana nguvu kama viongozi walio kwenye bodi ya wakurugenzi pale ya Simba. Unaelewa vizuri?
Aha. Kwa nini? Yaani sio kwa viongozi waka?
Viongozi walioko kwenye klabu hawana hiyo nguvu, yani hiyo mandate kama walioko kwenye bodi ya wakurugenzi.
Kwa nini? Wao sina asilimia kubwa.
Bodi ndio inaongoza klabu.
Sasa kwani kuja kwanza kwenye bodi ya Simba kwani hakuna upande wa wanachama?
Yaani bodi ndio inaongoza taasisi. Wapo.
Sio umechagua na wanachama?
Lakini sasa
Unasemaje ana nguvu mzee Ulumbi?
mwenyekiti wa klabu ya Simba ni Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa klabu.
Ndio.
Lakini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba ni Salum Abdallah Try Again Muhene.
Anachagua na nani?
Yeye si bodi.
Bodi ambao wajumbe na kina nani?
Yes. Wajumbe walioko hapo ndio wao wanampa hiyo nafasi. Lakini yeye amepewa hiyo nafasi Mohamed Dewji Mo, yeye ndo aliyomwachia.
Ukirifaa kile ambacho ngoja nikurifaa kitu kidogo. Wakati unasoma pale ulisoma kwa sababu ulisema
Usisome, yani usiwaze kusoma. Wewe angalia katiba inasema nini na sheria inasema nini.
ulielezea katiba hapa, sawa? Ukasema kwamba mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba anachaguliwa na wajumbe wa bodi. Bodi ambayo inajengwa na watu, inajengwa na upande wa mtu mwenye hisa ambaye ni Mo Dewji na upande wa wanachama, si ndivyo?
Ndio.
Kwa hiyo maana pale watu wa Mo Dewji na watu wa Simba huko wa wanachama wanaingia pale kama watu wajumbe, then wao wanakaa wanamtoa mwenyekiti wao. Si umeelewa?
Sawa. Kuteua mwenyekiti, lakini ndio maana nasema hivi maamuzi yanafanyika kwenye bodi ya asilimia kubwa.
Ndio kwamba awali manake Bwana Muhene aliteuliwa, si ndivyo? Kwa maana walisiginya katiba.
Walisiginyaje katiba?
Sasa wameisiginya.
Kivipi?
Kwa maana wameisiginya. Si kwa sababu je, yule Muhene, si ndivyo, alipigiwa kura na wajumbe ama aliteuliwa?
Kwa sababu wajumbe wenyewe hao walikuja baadaye.
Basi tuishie hapo hapo.
Mohamed Dewji Mo yeye ndio aliyomweka Salum Abdallah Try Again Muhene, kwa sababu kwenye kiti changu bwana, kwenye kiti changu kaa wewe hapa.
Basi over. Kwa hiyo walisiginya katiba. Kwa hiyo walisiginya katiba.
Katiba imesiginywaje wewe? Watu wako juu kule wanafanya mambo yao, wanasema wanasiginya katiba.
Kula kapigwa na mjumbe gani?
Wewe ishia tu hapo kwamba watu wameambiwa wasanzuke.
Basi naomba niishie. Kwa maslahi mapana wakati naomba nishike mkono. Niishie hapa. Maana nitaingia ndani, nipe mkono bwana. Nipe mkono nimalize.
Mwanasheria wako amekuruhusu kuyaongea haya?
Mimi nahoji tu, nahoji. Nahoji, pa mandate ya kuhoji.
Kwa hiyo bana, kama kumekubali kusafishwa kuanza upya, ina maana ni neema hiyo na ni habari mpya.
Tusifukue makaburi eh? Tusifukue makaburi, si ndio?
Achana ya Ngoswe ya achie Ngoswe, ila wewe elewa kwamba watu wamesafishwa.
Basi nimekubali. Basi nimekubali.
Ujenzi mpya wa Simba unaanza.
Basi nimekubali.
Simba mpya inakuja.
Basi baba.
Simba ya nuru inakuja.
Kabisa kabisa.